Walipofika wenyeji wakawaambia kwamba hao watu walikataa kuwa na kiongozi, wakaamini kwamba yule mbwa wao angekuwa ndio kiongozi wao. Kwa hiyo wao wakaomba msaada kwamba waingie watafuta wapi walikopotelea. Katika kutafuta tafuta humu ndani kwenye mapango yote, walipofika hapa waliambulia nyayo za kupanda za kwenda kule juu na kuishia huko, lakini za kurudi hamna. Kwa hiyo wakaamini kwamba walipotelea huko, maana ukizunguka kwenda huko hakuna njia ya kutokea, na huku kama hivi mnavyoona ndio kuko hivi. Huko huwa hatuendi kwa huku, kule mwisho ile ni mizizi tunaiona. Ukienda hivi mpaka kule unazunguka ule mwamba huo unaomulika tochi kama roundabout. Lakini zamani ndio tulikuwa tunapeleka wageni pale. Lakini sasa hivi kuna harufu nzito ya kinyesi cha popo kiko kule. Sasa hatupendi kuwapeleka wageni pale sana.
Eneo hili pale ambalo umesema ni kituo cha 11, eneo ambalo wanasema mbwa alidumbukia eneo lile, mmeshawahi kujaribu kusogea maeneo yale na kuona eneo lile liko linafanana namna gani?
Bahati mbaya tumejaribu kuchungulia, lakini huwezi ukaona sehemu iliyonyooka. Pale kuna kona kona. Nafikiri pale panafanana na huku jinsi hapa tulivyo, kwamba hii ni njia kutoka nje, lakini huwezi ukachungulia hivyo ukaiona ofisi huko tulikotoka. Kwa maana hiyo humo ndani inawezekana kuna kona kona nyingi, sasa kiasi kwamba huenda kuna sehemu walikwenda wakashindwa kutoka, au kuna shimo huwezi jua, labda akatumbukia wakashindwa kurudi.
Kwa hiyo bado hamjafanyia utafiti kwa kwenda pale.
Hapo kwa kweli hatujafanya utafiti kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba sehemu kama hiyo inatakiwa uwe na zana za kutosha, vinginevyo unaweza ukaenda na wewe pia ukaandikiwa historia hiyo. Kwa hiyo hapa tulipo tuko kituo cha 12 tena, ambacho kule mwanzo tuliona sehemu ya matambiko, tukaja tukaona msikiti, sehemu ya msikiti. Sasa hapa ni eneo la kanisa, kituo cha 12 ambacho kinachofanya kiitwe ni kanisa, kuna vigezo vifuatavyo. Kule juu tukiangalia tochi inapomulika ni kama sanamu ya Bikira Maria, halafu juu yake malaika Gabrieli. Kama mnavyoelewa, kama ni Wakristo, malaika Gabrieli alimtokea Maria kumpasha habari kwamba atapata mtoto mwanamume. Haya, ukishuka hapa chini, huu ni mfano wa kitabu kilichofunuliwa ambacho basi wanasema hii ni Biblia pengine kama hivyo. Hiyo eneo lote ile likaitwa ni eneo la kanisa, kituo cha 12.
Inaonekana kama kijia hivi, ni nini hiki?
Hii ni njia ambayo imefananishwa na barabara ya kwenda airport, na eneo hili limefananishwa na sehemu ya ukaguzi. Baada ya kufika eneo la ndege, kabla hujaingia kwenye ndege kuna kukaguliwa. Kwa hiyo hapa panafananishwa na sehemu ya ukaguzi.
Kama watu wanavyopita kwenye mashine zile.
Kwenye mashine za kukagulia watu.
Naelekea katika eneo la mlango ambao unaonekana kama wa ndege hivi, tayari kwa kutoka nje.
Tunapofika maeneo haya hapa sasa, ndio tumeshafika kwenye usawa wa ndege yetu, ambayo hiyo ndege imeshawasili tayari. Tuanze kuiona hiyo ndege yetu. Mfano wake ndio kama huu. Haya ndio kama madirisha yake ya ndege, na huu ndio mlango. Ngazi hizo hapo na ngazi nyingine zile kule chini. Hizi ngazi ni man made hizi. Kwa hiyo hizi zimetengenezwa kwa mikono ya binadamu, zile kule na hizi hapa. Kwenye mapango yote kilichofanyika kwa mikono ya binadamu ni hivi, ni hizi tu mbili, hizi na hizi. Kwa hiyo mtapanda hivi, mtapanda hadi kwenye ngazi ile ya kule juu. Utakapofika kule juu, unageuka, unatupungia mkono tuliokusindikiza. Baada ya hapo unaingia ndani, unakunja kulia, unakwenda unatafuta siti yako nzuri, unakaa.
Afrika na mosika e onga naleli mboka nabeleli bakoko bondimela ngai ye oye kote nalonga na nkembo ya Nzambe na yisi mpe na zulu mizika Afrika bwana kwena twala beta Afrika ujelele mama Kilimanjaro kusapiko Afrika ujelele mama. Sukus machine. Sangwe tambali mboka mobimba nakota pe na Afrika.
Walipofika wenyeji wakawaambia kwamba hao watu walikataa kuwa na kiongozi, wakaamini kwamba yule mbwa wao angekuwa ndio kiongozi wao. Kwa hiyo wao wakaomba msaada kwamba waingie watafuta wapi walikopotelea. Katika kutafuta tafuta humu ndani kwenye mapango yote, walipofika hapa waliambiwa.